Mpenzi wangu wa siri. Siku moja nilikuwa na familia yangu, tulienda kupungwa upepo ufukweni mwa bahari. Nilikuwa nikicheza cheza pembeni mwa bahari, niliona kitu pale pembeni ya maji, nikasogelea karibu kukitazama. Kilikuwa kipete cha dhahabu. Nilikiokota na kukitazama vizuri, nilivutiwa nacho, nikiweke kidoleni, nikakivaa. Nilipokivaa kunahali ilinipata kwa ghafla na kutoweka hapo hapo. Hiyo hali sikuielewa, kitu hicho ni kitu gani, ila nilizarau kwa kuwa nilikuwa bado binti mdogo. Nilikuwa nina miaka 16, hivyo sikuweza kungamua vitu kwa haraka zaidi. Hapo hapo mama aliniita, Gaby, mama haya tuondoke, nadhani mmefurahia, inatosha kwa leo. Nilienda kwa mama kisha tuliondoka. Nilikuwa mimi, mama na dada yangu Sasha. Tulikuwa mimi, mama, baba na dada yangu Sasha. Wazazi walikuwa wanatupenda sana. Mimi nilikuwa nipo sekondari form 3 na dada alikuwa chuo mwaka wa kwanza. Ila walikuwa wanatuona kama bado ni wadogo sana. Hivyo ukisema kitu unataka, baba na mama wanatupatia. Siku hiyo nilijihisi kwenda kupugwa hewa ya ufukweni mwa bahari. Nilimwambia mama na baba, ndipo alitupeleka wote wawili. Tulipofika nyumbani, nilielekea chumbani kwangu na kuiweka pete yangu kwenye drawer langu la pembeni mwa kitanda. Kisha niliingia kuoga, na nilipotoka nilikuwa ninahitaji watu tofauti. Hiyo nilipuuza, nikavaa nguo na kwenda sebuleni kula chakula cha jioni. Nilikuwa kisha nilipomaliza nilimwambia mama asante kwa chakula, kisha nikaenda chumbani kwangu kupumzika. Niliingia chumbani kwangu, nikapanda kitandani, nikajifunika shuka. Ni ghafla usingizi uliniteka hapo hapo. Nililala usingizi mzito. Niliingia kwenye ndoto ambayo niliota nipo ufukweni mwa bahari. Nilisimama kwa mbali namuona kijana mzuri sana mweupe na vazi la kanzu linawaka jeupe, anatoka kwenye maji anakuja nchi kavu. Nilibaki kushangaa. Alipofika nilipokuwa, akanipa pete ya goldi na kuniambia nakupenda. Nilimjibu kuwa mimi bado mwanafunzi mdogo, sijui hayo mambo ya mahusiano. Alinijibu kuwa usijali na kusubiria, ila kwa sasa na kuvisha hii pete, usiipoteze, sawa mama? Maana ukipoteza umenipoteza. Nilimwitikia kuwa sawa, usijali, nitahifadhi, usio na shaka. Alinishika mkono na kuniambia kuanzia sasa usiniogope, kwani utaishi maisha mazuri. Kila ukitakacho utakipata. Sawa, ukivaa hiyo pete, sema chochote kitakufikia kwa haraka sana.
Haya, pumzika sasa, nikuache. Nilishuka na kujiona nipo peke yangu. Niliwaza hii ndoto mbona ina uhusiano gani na pete niliyoiokota baharini? Nilijiuliza, kisha niliishia kujisemea kuwa huenda nimeiwaza sana hii pete, ndiyo maana nimeota ndoto hiyo, kisha nikalala tena usingizi. Asubuhi kulipokucha, niliamka na kujiandaa, nikaenda zangu shule, na baada ya muda kufika wa kurudi nyumbani, nilirudi zangu nyumbani. Siku moja nikiwa natoka shuleni, nilikutana na rafiki zangu. Tunatembea, kuna gari lilitokea, ilikuwa inaelekea tunakoenda. Ilitusogelea karibu na kisha dereva akatuambia, niwapeni lifti, kwani mimi pia naelekea mnapoelekea, yaani mnapoenda nyinyi ndipo ninapoenda mimi. Nilikuwa nimeinama, rafiki yangu mmoja akasema kuwa twendeni. Wote wakakubali, wakafunguliwa mlango na kisha wakaingia kwenye gari. Mimi pia niliingia. Nilipoinuka kichwa, maana nilikuwa nimeinama nafuta viatu. Tukaanza safari kuelekea nyumbani. Tulipofika kwa mbele, rafiki yangu Zuena alishuka, alikuwa kashafika nyumbani kwao. Sisi wengine tukaendelea na safari. Tukafika na sisi eneo letu tunalopaswa kushuka. Tulikuwa mimi na Hanifa. Tulimshukuru sana na kumuaga. Cha ajabu, huyo kaka aliniminyia jicho. Ndipo nikakumbuka safari niliona wapi, au hii sura nilishai kuiona. Nikaa najiuliza kichwani kwangu. Sikutaka kumwambia rafiki yangu Hanifa. Nilikaa kimya, ikabaki ni siri yangu. Najiumiza kichwani mwangu na kujiuliza, huyu mtu niliwahi kumuona wapi? Nilikuwa nimeganda na mtazama hadi anapotea. Alikuwa ni kijana wa Kiarabu mweupe huku, mweupe kweli kweli. Nilishindwa hata kumuelezea Hanifa kuhusu nilichokiona. Nikarudi nyumbani nikiwa nina mawazo sana, ila kuna muda nilijiambia kuwa huenda nilikuwa nafikiria tu. Nikala chakula vizuri, nikafanya kazi zangu vizuri. Sikuweza hata kumshirikisha hata mtu mmoja katika vitu vyangu. Kuna muda mambo yalikaa sawa kwa muda mrefu. Hatimaye nilifanikiwa kumaliza kidato cha 4. Siku ya graduation ilikuwa ni siku ya furaha sana kwangu, kwani walikuja watu wengi sana ambao nawafahamu kuja kunipongeza. Walikuja ndugu jamaa na marafiki, hivyo tulisherehekea kwa pamoja nao. Sasa wakati tunacheza mziki, alikuja kijana wa Kiarabu mzuri sana. Alikuwa kavaa suruali ya kitambaa na shati jeupe kachomekea. Alikuwa kapendeza sana. Akaniomba tucheze. Nilikuwa na sita sita. Akaja rafiki yangu Hanifa akaniambia, una sita nini dada? Nenda kacheze ujifurahishe, si unajua leo siku yetu ya furaha. Nikainuka na kuelekea kucheza naye. Alikuwa ananiangalia sana ila nami alikuwa anaingia anatoka, kama niliwahi kumuona hivi. Na kama niliwahi kumuona, nilimuona wapi? Bado maswali yanazidi kunichanganya. Alinikumbatia akaninong'oneza kuwa sasa umekuwa mkubwa. Nilishtuka, nikarudi nyuma, nikasimama.
Nilimtazama akaniambia tucheze. Mbona umesimama? Ninakwambia hapana, naomba nipumzike. Aliniruhusu kisha niliondoka nikaenda kukaa. Nilianza tena kujiuliza, kwani huyu mtu ndio wa kunipeleka kwenye ile ndoto? Nilikuwa na muda sijamuona sasa, mbona ananiambia nimekuwa? Niliinuka nikatoka nje. Nilisimama nje peke yangu nikiwa navuta hewa safi. Mara alikuja tena kwa nyuma yangu akanishika mgongoni na kuniambia huu ndio muda wetu sahihi. Nikamuuliza, samahani, sikuelewi. Unajua mara umekuwa mkubwa, mara huu ndio muda wetu. Kwani wewe ni nani na kwa nini unanifuata fuata na kuniambia hayo maneno ambayo mimi siyaelewi? Alinijibu, yeye anaitwa Sultan wa chini ya bahari, ni mtoto wa mfalme wa majini na ndiyo mchumba wako. Niliogopa. Wewe ni sultani, mtoto wa mfalme wa majini, tena chini ya maji, pia ni mcha Mungu? Hapana, sio kweli. Ni kweli, naomba niamini kwa hilo, usijali, nitakuwa beneti na wewe bega kwa bega, naomba niamini. Hapana, nilikuwa nakataa, ila nikitaka kupiga kelele, kelele hazitoki.